Basi milioni kaka.
Umefurahi leo mpaka jino la 32.
Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu sana sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Ametuwezesha tumekutana leo kwenye game, nafikiri kama umeona game yetu nzuri, tumeenjoy nikiwa kama balozi wa Grant, sina pressure na yote kakaangu. Nimeenjoy, nimefurahi, nimefurahi, nimefurahi mno. Timu imecheza kwa jinsi vile ambavyo mimi ninavyotaka. Nimewashukuru sana wana Simba wote niliokuwa nao ambao nilikuwa nawaambia tuwape nguvu benchi letu la ufundi, tulipe nguvu, tuwape nguvu wachezaji wetu, tuwape nguvu viongozi wetu. Ndio haya yaliyotokea, tumeyaona leo. John Bocco Adiba kaanza akaunti yake ya kuondoka na mipira kakaangu.
Mwanzo wa mashabiki wa Simba, John Bocco zile mechi mbili tatu alizocheza alikuwa wafungi wanalaumu John Bocco mzee aondoke. Leo kapiga hat-trick dhidi ya timu ya Masau Bwire, kocha ni Boniface Mkwasa. Kwako wewe unawaambia nini wale mashabiki ambao walikuwa wanamlaumu sana John Bocco kwa magoli?
Mimi sina cha kuambia, ndio maana na slogan yangu nasemaga kwamba mshamba elewi. Wao ndio mtazamo wao. Na mimi ndio maana siku zote nilikuwa naambia tuwape nguvu wachezaji wetu, tulipe nguvu benchi letu la ufundi, tuwape nguvu viongozi wetu, kwa sababu hao ndio viongozi wetu, wenyewe wanajua kitu ambacho wanachokifanya. Hakuna hata kiongozi mmoja ambaye anapenda timu ifanye vibaya. Kwa hiyo ndio matokeo yake ndio kama tuliona. Kwa hiyo sasa hata kama walikuwa wanasema labda ni wao tu wenyewe walikuwa wanaongea, lakini tuwasamehe kwa maana walijua walitendalo. Ndio hii tumetokea. John Bocco Adiba kaonesha sasa hivi, na ninavyoona hata yule kocha wa timu ya taifa ataanza kupapalika sasa hivi na John Bocco Adiba.
Mechi tatu bila Clatous Chama, mmeshinda mechi goli 3 na mmefungwa goli 1, lakini leo Chama amerudi, mmeshinda goli 4-0. Kwako unaona ule msemo unaosema Simba bila Chama haiwezekani, ni kweli?
Hapana, hapana, kila mechi inakwenda na bahati yake na upepo wake. Mechi zile nafikiri ulikuwa unaona zote ambazo Chama kuwepo, tulikuwa tunakosa magoli mengi, lakini bahati haikuwa yetu. Leo bahati imekuwa yetu, tumepata goli za kutosha tu kakaangu.
Kibu Dennis ameingia mwenendo ule ule wa kukosa magoli. Kwako wewe kama shabiki unakuwa unajisikiaje na unapokeaje?
Sio mimi, hata yeye mwenyewe nafikiri bahati anaikosa kosa, hata yeye mwenyewe anakuwa na la, lakini ligi bado ipo, lakini iko siku naye ataondoka na mpira kama alivyoondoka leo John Bocco na mpira. Na uhakika pasi na shaka na yote. Namwamini mno Kibu Dennis B2 bomba silaha moja hatari, nafikiri uliona alipiga shuti moja yule kipa pale, ile kuguswa guswa tu ule mpira, nafikiri ulimuona pale yule kipa alipoteza kidogo network, akawa na vidole vinne, anaulizwa vidole vingapi, anasema hivi vidole 10, ile shuti la Kibu Dennis. Lakini yote kwa yote Mungu atamjalia Kibu Dennis siku ataondoka na mpira kakangu. Tumpe nguvu Kibu Dennis, ni mchezaji wetu wana Simba, ana wasiwasi na yote.
Simba Ulaya umekuwa ukihesabu pasi za Simba kila mechi wanazocheza. Mechi iliyopita ile na Mungo ulisema amepiga pasi milioni 3, umepiga pasi milioni 3 tu. Sasa leo mmepiga pasi ngapi nyinyi?
Leo kakaangu nikiwa kama balozi wa Grant, nisiwe mnafiki wala nilo, hatukupiga pasi nyingi kivile, tulipiga pasi milioni 25 tu kakaangu. Pasi milioni 25 sio nyingi, pasi za kawaida. Wote tumeenjoy wana Simba, tumefurahi leo tulipiga pila Suma JKT New Plan B, nafikiri hapa tulicheza na timu ya jeshi, umeona tumeheshimu. Unajua unapocheza na timu kama hii ya kijeshi jeshi kidogo lazima uweke na nidhamu, na kweli tumeweka nidhamu. Nafikiri mwenyewe umeona tu kakaangu.
Mechi inayofuata na Mbeya City, uwanja wa Sokoine, ambapo mechi ya mwisho katika uwanja wa Sokoine mlishinda goli 1-0 dhidi ya Prisons, goli la Jonas Gerard Mkude. Unawaambia nini sasa Mbeya City baada ya mechi hii kupiga goli 4-0?
Sana sana tunaambia wana Simba wenye mapenzi wale wa Mbeya, wana Simba wenye mapenzi ya Mbeya, wa Mbeya, wale wa mkoa wa Mbeya, wana Simba wenzetu wapokee timu yetu, timu inakuja na sisi wengine tutakuja huko, watupe supporter, inshallah tutapata ushindi. Dua kila kitu, tukimweka Mungu mbele, bila uhakika pasi na shaka na yote tutapata matokeo. Hilo halina shaka na yote, naamini tutapata matokeo kakaangu.
Simba Ulaya ulinidokeza kidogo kabla ya mechi hii, uliniambia ulienda mazoezini kwa kukutana na John Bocco. Hivi John Bocco alikuambia nini kabla ya mechi hii?
John Bocco sio kuniambia, nilimuona yule kocha wa viungo alioletwa. Nilimuona kuna vifaa fulani, kuna kifaa fulani kama alifungwa tumboni na kingine kama ilikuwa kama kile ambako wanavalisha hivi na vile vinapatikana Grand Care, anavalishwa kama puani kwa ajili ya hewa. Kuna mazoezi ambayo alikuwa anafanya, yani kama kuna wale wanajeshi wanavaga kama zile silaha za sumu, kama sumu isikuingie. Ndio nilimuona John Bocco anafanyishwa mazoezi ya hali hatari. Hiyo kwa muda wa siku mbili hizi, matokeo yake kaondoka na mpira. Sasa na kadiri kocha wetu wa viungo tulivyompata, na imani kabisa John Bocco ataondoka na mipira mingi sana. TFF waandae mipira, na imani kabisa John Bocco Adiba akaunti yake tayari ya magoli ishafunguliwa, ataondoka na mipira mingi. Nimeenjoy mzawa John Bocco Adiba. Leo
Lakini mechi iliyopita Fiston Kalala Mayele naye alipiga hat-trick. Inaonekana amefurahi baada ya John Bocco yeye kupiga na yeye hat-trick.
Unaangalia John Bocco ni hapa hapa ndani kwetu, ni mchezaji wetu, ni hazina kwa timu yetu ya taifa. Ni mchezaji wa ndani, kaondoka na mpira. Ukija kuangalia kuna Shomari Kapombe, Baba Esther, mchezaji wa kwanza kabisa mwenye nidhamu ambaye alimuomba msamaha hata mkewe. Ndio haya tunaona leo ametupia goli lake zuri, wote tumeenjoy wana Simba. Kwa hiyo yote kwa yote yule kapata hat-trick yake tumeona.
Na huyu wetu John Bocco Adibayo kapata triki yake, tumeona. Atutiki ya John Bocco Adibayo unaona kabisa ni ya kimpira, sio ya ubabaishaji.
Ipi ya ubabaishaji sasa hiyo hat-trick yake?
Mshamba elewi kakangu.
Mna wazidi watani zenu Yanga kwa pointi moja. Unawaambia nini sasa baada ya matokeo haya?
Aso kuwazidi kwa pointi moja, sisi tunawazidi kwa kila kitu kuhusu swala la mpira. Na ndio maana wao ndio mabingwa watetezi wa nchi yetu. Sisi na wao, sisi ndio tunacheza klabu bingwa, wao ndio wanacheza shirikisho. Kwa hata hii ligi sisi sema tu tunakuwa tuna bahati mbaya tuna waamuzi, lakini kama waamuzi watakuwa kwa sawa sawa, sisi mbona mapema tu kuwepe tayari tushanyanyua kwa hapa kakaangu.
Sema nao Simba Ulaya.
Mshamba elewi, yote kwa yote tusilau bajaji ndege tufikishe nyumbani kakaangu.
Shukrani.
Pamoja.